Dakta mpenzi mtazamaji, basi imetimia mida ya saa 6:30 wakati wa kipindi cha Tamrini, na hii leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 12 mwezi wa Januari mwaka 2022, ni fahari iliyoje kuungana nawe kukuletea makala haya. Mimi nafahamika kama Gladys Mungai. Studioni tutakuwa tunazungumzia masuala ya usalama nchini. Tunaye msemaji wa shirika la kimataifa la masuala ya maafisa wa polisi barani Afrika, anafahamika kama Delano Kiilu. Delano, karibu sana kwenye studio za KBC.
Asante Gladys, nimekaribishwa na nimesikia nyumbani.
Na mtazamaji, unaweza kusema nasi kuhusiana na mada hii kwenye mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 at Gladys Mungai ndizo kurasa zetu kwenye ukurasa wa Twitter, naye Lucy Mwaura atanisaidia kukupa taarifa hizi na pia mahojiano haya kwa lugha ya ishara. Basi moja kwa moja tuangazie mada yetu hii leo na Delano, asante sana kwa kuitikia mwaliko. Na mwanzo kabisa tumweleze mtazamaji, unashughulika ama wewe ni msemaji wa shirika la kitaifa la maafisa wa polisi barani Afrika, kwa kimombo anasema International Police Organization. Kwa njia moja ama nyingine mnahusika pia na kusawazisha usalama nchini Kenya. Mweleze mtazamaji shirika hilo ni kuhusiana na masuala gani na mnaingiliana vipi na maafisa wa polisi nchini Kenya?
Shirika la IPO ni wale watu ambaye kwa manchi mingi kwa dunia hii tunashirikiana na kuungana mkono pamoja na wale ambaye wanashughulika na kazi ya usalama kama National Police Service Kenya na watu wengine tuseme jeshi la Kenya na watu wengine ambaye wanahusika na maneno ya usalama. Manake IPO, International Police Organization, ni wale watu ambaye wanasema tunasema ya kwamba tunajaribu kusaidia the community in making it more peaceful, kuleta amani kwa community. Na kwa hivyo upande ya IPO, wale ambaye wanahusika na usalama ndio tuna focus kabisa nao.
Naam.
Ndio.
Tukirejea hapa nchini, tumeshuhudia kwamba katika juhudi za ari za serikali kubadilisha taswira ya pengine jinsi ambavyo umma unavyoangalia na kuwatazama maafisa wa polisi, kumekuwa na mabadiliko ya taswira na pia jina la polisi likabadilishwa, na hata hivi majuzi tumeshuhudia kwamba mavazi ama sera za maafisa wa polisi zimebadilishwa hapa na pale. Kwa mtazamo wako kama pengine maafisa ama afisa ama mtaalamu wa masuala ya kiusalama hapa nchini, kwa mtazamo wako jinsi ambavyo taswira kuhusiana na maafisa wa polisi imebadilika kwa kiasi kikubwa, ama kuna njia mbili mbili ama tatu ambapo kuna mahali ambapo panafaa kurekebishwa?
Hii kitu, Gladys, inaitwa, tunaitanga modernization, police modernization, kwa mavazi, kwa mienendo. Ni kitu ambaye iliandikwa, ilichorwa kwa kitu ambaye inaitwa National Police Service Strategy. Kwa hivyo ilibadilisha jina, ilibadilisha ikatoka sasa kuwa National Police Force, Kenya Police Force, ikawa service ambaye utumishi kwa kila mtu. Na kwa hivyo kuna vitu mingi sana ambaye iko kwa hiyo ratiba ya modernization, na tutaanza kuona over the next few years, tuseme miaka 5, 10 hivi, ndio watatimiza kabisa haswa zile changes zote ambaye zinakuja kwa National Police Service within the next 5 to 10. Pia ukiangalia magari, transport, kitambo sana tulikuwa ukiita police ama ukipiga simu police station unaambiwa hatuna petroli, hatuna magari, vitu kama hizo. Siku hizi hatusikii sana vitu kama hizo. Kwa hivyo modernization huwa inasaidia, na hiyo maendeleo ni maendeleo ambaye tunaweza sema ya kwamba Inspector General wa police anafanya kazi mzuri sana, manake tumeanza kuona hizo changes kila mahali nchini Kenya. Kwa taifa ya Kenya tunaona kwa police stations, unaona kuna marekebisho hapa na pale, lakini haswa tutangoja miaka 5, 10 ndio tuone modernization ile ambaye iliangaziwa kwa National Police Service Strategy.
Kumekuwepo na mbinu za kutaka kupigana na masuala ya mashambulizi kabla hajatokea, Na sio kushughulikia tukio linapotokea. Unapata kwamba tunapozungumzia swala kama hilo, kuna swala la ushirikiano baina ya raia na maafisa wa polisi. Mashambulizi yapo katika mataifa ya kigeni na hali kadhalika, lakini hivi majuzi tumeshuhudia mashambulizi katika eneo la Lamu, na kwa kiasi kikubwa unapata kwamba huenda ikawa kuna maafisa ama wananchi pale katika maeneo ya nyanjani walikuwa pengine na taarifa za kijasusi, lakini kwa kiasi kikubwa wakahofia, ama huenda ikawa kuna ile hofu ya kutoa zile taarifa kwa maafisa wa polisi. Kwa nini kuna lile pengo la ushirikiano baina ya raia na maafisa wa polisi haswa kuhusiana na masuala ya kutoa taarifa za kigaidi?
Kwa upande ya vitu za usalama ya nchi na ile hali ambaye tumekuwa nayo tangu mwanzo wa hii 2022, kuna ile shida ya Lamu, tuseme ukweli tu, kumekuwa na breakdown ya communication.
Naam. Naam.
Manake watu ambaye wanahusika na ile usalama ya kule Lamu hajaarifiwa na umma ya kwamba kuna shida hapa na pale, na tuko na mipango kama upande ya serikali tuko na vitu mingi sana, tuseme nyumba kumi, kuna zile national counter terrorism ambayo huwa wana from time to time huwa wanaingia mashambani, wanaongea na watu, wanaambia watu husika na sisi, husika na serikali, husika na polisi, tueleze ya kwamba kama kuna magaidi. Lakini upande ya Lamu kumekuwa na shida ya breakdown ya communication, na haswa watu huwa wana engage na polisi wa kule. Hapo bado kuna swali na hatujui vile hiyo swali itajibiwa, lakini lazima tuchukue hatua haraka sana ya kufunga hiyo pengo ambayo umeiongelesha. Lazima tufunge hiyo pengo kwa sababu inaonekana ya kwamba wale watu ambaye wanaishi Lamu hawaongei sana sana na polisi. Manake mgaidi lazima kule, lazima alale mahali, lazima atembee, utamwona. Hata akijaribu kuweka ID pale chini kwa barabara, unamwona akichimba. Sasa ndugu yangu, dada yangu, kwa nini mtu anachimba barabara? Huwezi uliza swali na huyu anafanya nini kwa barabara?
Naam. Jinsi unavyozungumza ni kwamba kuna pengo ama kutekelezwa tu kwa masuala ya utepetevu katika utoaji wa taarifa kuhusiana na masuala kama hayo ya uovu miongoni mwa jamii. Na pengine pia katika, nafahamu kwamba katika kila idara haswa pengine tukizungumzia masuala ya maafisa wa polisi, wana idara mbalimbali haswa za wale ambao wanashughulika na masuala ya ujasusi na pengine kutaka kujua zile taarifa za intelligence. Sasa pengine kando na taarifa za kwamba umma utoe taarifa kwa maafisa wa polisi, pengine kuna zile taasisi ama idara mbalimbali katika maeneo ya maafisa ama vituo vya polisi, kuna tatizo liko wapi? Pengine kwa nini masuala kama hayo hayagunduliwi mapema? Tunashughulika kusema oh, maafisa wa polisi wanne pengine wamevamiwa. Ni kwa nini taarifa hizo hazijipuzi mapema na kushughulikiwa kwanza?
Vile ningesema Gladys, na upande ya vitu kama hizo, tukiunganisha kabisa kabisa kabisa, kuna shida pale kwa ground. Tunasema kuna shida kwa ground.
Naam.
Manake wale watu wako disaffected, kuna kitu inawasumbua, hatujui ni nini, na kutatua hiyo inamaanisha ya kwamba lazima serikali wafike chini pale, viongozi pale waongee na watu wao na wajue kwa nini kuna shida, shida haswa ni nini. Manake wewe mtu wa kawaida unajua hapa kuna shida na hutaki kueleza maidara za polisi ama hutaki kuambia chief ama hutaki kuambia mtu yoyote ya kwamba nimeona kuna shida hapa na ama kuna shida pale. Au pengine wamekuwa wakisema kuna shida hapa na pale na wanaona sasa wamechoka.
Naam.
Lazima tuende mpaka kuna hii kitu inaitwa root cause analysis. Lazima tufike ndani ya mzizi ndio tujue kuna nini, shida ilianza wapi na itaisha namna gani. Sio kila shida ambayo itatatuliwa tu na kuweka contingents ya police pale chini kwa ground. Solution is not always that. Solution inaweza kuja kwa njia mingi sana. Inaweza kuja kwa kuongea, kuwa na more community outreach, kuwa na understanding of the local problems, kuwa na vitu, kuna vitu mingi na kuna jinsi mingi sana ambayo watu, sio kazi ya polisi tu, ni kazi ya viongozi, ni kazi ya watu ambaye wako na ile Moyo ya kusema ya kwamba hii taifa yangu sitaki iangamie.
Naam, asante sana kwa kauli hizo Delano. Mtazamaji wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama runinga ya Channel 1 na kwa hivi sasa tuko katika awamu ya pili ya mida yetu ya saa 6 ambapo huwa tunakuletea taarifa na mahojiano kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivi sasa ni kipindi cha Tamrini, makala yakiwepo ni tunazamia masala ya usalama hapa nchini. Asante sana kwa kuzidi kutegea. Delano, tukiendelea na mahojiano haya, tuangazie masuala pengine ya ukosefu wa afya ya kiakili ya kutosha miongoni mwa maafisa wa polisi. Tumeshuhudia hivi majuzi maafisa wa polisi wakipiga risasi mabosi wao pale kwenye kazini. Sasa pengine ni wakati ambapo pengine katika mtaala wa mafunzo ya maafisa wa polisi ufanyiwe marekebisho na pengine pia kujumuisha elimu kuhusiana na jinsi ambavyo watu ambavyo wanaweza wakajadili tu ama pengine kumudu afya ya kiakili ama changamoto ambazo zinapatikana pale kazini.
Maneno ya afya ya kiakili, Gladys, tuseme tu ukweli. Polisi akiingia kiganjo, huwa kuna funzo, anafundishwa vile atafanya kazi kwa jinsi ya kipolisi. Anatoka kuwa raia anakuwa polisi. Lakini akitoka kiganjo akuwe posted, aende Maralal ama aende Kisumu ama aende Mandera ama aende Machakos ama aende Kisii, akifika pale kwa station anapata ya kwamba circumstances, conditions, environment ni tofauti na ile alizoea wapi? Alizoea kiganjo. Pia kuna swala ya hii kitu ya mshahara. Unajua polisi sio ati ya kwamba wanalipwa vizuri sana. Tuseme ukweli, economy, uchumi ya Kenya, uchumi ya nchi imebadilika na imegeuka, imekuwa ikawa sasa ni kitu ambaye inaleta shida kwa Wakenya wengi. Polisi akitoa hiyo uniform ni mtu wa kawaida tu. Sio mtu ambaye sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye pia ako na school fees, kama ako na watoto, ni mtu ambaye lazima anunue vitu zake za kinyumbani, lazima aende kwa duka anunue chakula na vitu za kawaida. Akiwa na zile economic pressures combined na zile pressures za kazi, mtu akikufa, Gladys, ukienda kwa unasikia kila wakati unasikia kwa mtaa kuna mtu alikufa ama kuna mtu aliuawa. Ni nani anamtoa ile maiti? Ni nani anatoa? Si ni polisi?
Naam.
Anavaa zile gloves zake anatoa. Hata kama ni mtu amekatakatwa namna gani, hata kama ni mtoto, kama ni mama, kama ni mwanaume, anatoa ile maiti, anaweka kwa gari, inapelekwa wapi? Inapelekwa mochari ama hospitali, hospital mochari. Hizo vitu huwa zinaleta polepole, zinaleta ile kitu inaitwa trauma. Na kwa afya ya kiakili hizi vitu ndio sana sana tunajaribu kuangazia kama ushirika ya IPO. Tunaweza saidia namna gani? Tunaweza leta msaada gani kwa upande ya additional training ambaye inahitajika pale National Police Service for serving officers, sio tu kwa wale ambaye wanakuwa fresh recruits, serving officers, lifestyle circumstances na shida mingi sana ambaye zinaanza kuingia kwa kazi ya polisi. Policeman ni mtu ama policewoman ni mtu ambaye huwa anabeba trauma ya nchi. Hapa tukiwa kwa studio, huwa wewe Gladys kila wakati huwa unaanza kuongea maneno ya zile maswala za kiusalama, unasema ya kwamba oh, kuna mtu aliuawa hapa, kuna mtu amejinyonga hapa, hapa kulikuwa na magaidi waliua watu. Polisi kila mahali ukiongea hizo vitu, kuna policeman pale, kuna policewoman. Na sana sana huwa wakitoka kwa kufanya hiyo kazi, hakuna ile tunasema debriefing, psychological debriefing, tunaita psychological debriefing ambaye inatoa hiyo stress kwa mtu. Kwa hivyo anaweza kuwa na hiyo trauma amebeba miaka mingi sana, na anafika mahali anasema sitaki kuongea na watu, lakini suluhisho rahisi sana ni communication, kuongea, ongea na mtu, ongea na mtu ambaye anaweza akakusaidia. Hata kama unaona ni kama hawezi akakusaidia, ongea tu na mtu mwingine kabla uchukue maisha ya mtu mwingine, ama kabla uchukue ujinyonge ama uchukue maisha yako kwa kujipiga risasi.
Naam, Delano, tumeshuhudia kwamba katika taasisi mbalimbali za maafisa wa polisi wapo washauri nasaha ambao wameletwa ili pengine kujadili masuala kama hayo na wale watu ambao wana matatizo ya afya ya kiakili ama kuna changamoto. Pengine kwa mtazamo wako, washauri nasaha walioko kwa sasa Wale psychologists wanatosha ama inafaa pengine waongezwe zaidi ili kukabiliana na hilo tatizo hasa miongoni mwa maafisa wa polisi?
Hawawezi kutosha. Wale psychologists ni wachache sana, ni wachache sana. Idara ya polisi iko na maafisa wengi sana, iko na maafisa karibu plus 100,000. Sasa wewe daktari utapata nafasi gani ya kuona kila mtu kwa hiyo idara ya polisi?
Naam.
Haiwezekani. Kwa hivyo inatakiwa ya kwamba viongozi wa polisi, tuseme sasa sub county commanders na wale wengine pia wapate waingie kwa ile funzo ambayo itawasaidia kupeleka ile psychological counseling kwa kila police station au police post, ambaye wanaweza waongelesha wale polisi ambayo wanafanya kazi pale chini kwa ground, na watatue zile shida ama ile shida waione ya afya ya kiakili waione mapema. Early signs.
Naam.
Wanaweza pata na early signs or early communication, ndio at least wajue ni nini watafanya kabla vitu ziharibike, kabla unga imwagike.
Naam. Tuzungumzie masuala ya pengine ya maafisa wa polisi kuwa washukiwa wa kwanza na kuwepo kwa ushahidi wa kutosha kwa kiasi kikubwa kuhusiana na maafisa wa polisi kushughulika ama kuhusika katika masuala ya mauaji. Ni kwa nini hatuna visa ambavyo maafisa wa polisi ama wale ambao wametuhumiwa kwa kuwa wamesababisha vile visa, kwa nini hawashtakiwi kikamilifu?
Hatuwezi sema ya kwamba hawashtakiwi. Huwa wanashtakiwa na huwa wanashtakiwa kila wakati. Na tukiangalia kwa kihistoria, tuseme tutafute zile file zao, utapata ya kwamba kuna wengi ambaye wameshtakiwa, na hizo kesi hata sahii bado ziko kotini na kuna vitu zinaendelea pale. Lakini upande ya kusema ya kwamba mashahidi huwa wamekosa, tumekosa mashahidi na vitu kama hizo, unajua kwa kila kesi, kila kesi ni tofauti, sio kila kesi ambayo iko sawa. Kuna kesi zingine ambayo utakuwa na mashahidi ya kutosha, kuna kesi zingine utakosa mashahidi, kuna kesi zingine utapata ya kwamba evidence yenyewe haionekani. Kwa hivyo tusiseme ya kwamba kwa sababu sisi ndio tunafikiria kwamba mtu amefanya maovu ama amefanya kitu mbaya ya kwamba hiyo inatosha. Kuna sheria ya Kenya. Sheria ya Kenya inakuwa clear sana ya kwamba lazima uwe na washahidi ya kutosha ama uwe na evidence ya kutosha, ndio kesi yako ikisikizwa, hiyo magistrate ama hiyo jaji anaweza akatoa ile amri ambaye inakuwa sentence ya yule mtu, aidha aingie gerezani ama aondolewe.
Naam. Asante sana Delano kwa kauli hizo. Kwa sababu ya muda sitaweza zaidi kuendelea na mahojiano haya. Asante sana kwa kauli hizo.